Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, tunaendelea na kipindi cha Majilio, na katika tafakari yetu masomo yetu yanatuongoza kwa Jumapili ya pili ya Majilio. Rais mmojawapo aliyepita wa Marekani, Abraham Lincoln, aliwahi kusema kwamba kama akipatiwa mti mkubwa au kate labda unaopaswa kukatwa kwa siku 4, pengine akasema angeweza kutumia siku 3 kunoa shoka lake, alafu siku moja aweze kuukata mti huo. Alikuwa na maana gani? Alitaka kusema kwamba maandalizi tunayopaswa kuyafanya kabla ya kutekeleza kitu fulani muhimu ni ya msingi kabisa katika maisha. Sisi sasa hivi kipindi cha Majilio tunajiandaa na vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini cha pili, kusherekea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tukikumbuka ile Krismasi ya kwanza alipozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu. Tuendelee kujiandaa na masomo yetu yanatualika katika hilo. Na sasa tusikilize masomo yanayotuongoza.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Nabii Baruku, sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9. Ee Yerusalemu, vua nguo za matanga na huzuni, uvae uzuri wa utukufu utokao kwa Mungu milele. Jifungie nguo ya haki itokayo kwa Mungu, jipigie kilemba kichwani cha utukufu wake aliye wa milele. Maana Mungu ataidhihirisha nuru yako duniani mote, na jina lako litaitwa na Mungu daima. Amani ya haki na utukufu wa utauwa. Ondoka, e Yerusalemu, usimame juu. Tazama upande wa mashariki, uangalie toka machweo ya jua hata mawio yake. Wanao wanakusanyika kwa neno lake, yeye aliye mtakatifu, wakifurahi kwa kuwa Mungu amewakumbuka. Waliondoka kwako kwa miguu, wakikokotwa na adui zao. Lakini Mungu anawarejeza kwako, wameinuliwa juu kwa heshima kama katika kiti cha enzi. Maana kwa maagizo ya Mungu kila kilima kirefu kitashushwa, na milima ya milele na mabonde yote yatajazwa, hata nchi iwe sawa, ili Israeli aende salama katika utukufu wa Mungu. Nayo misitu na miti yote itoayo harufu nzuri imemtia Israeli kivuli cha umri ya Mungu, kwa kuwa Mungu atamwongoza Israeli kwa furaha katika mwangaza na utukufu wake, kwa ile rehema na haki itokayo kwake. Neno la Bwana. Bwana alitutendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tukifurahi. Bwana alitutendea mambo makuu. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama watoao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Bwana alitutendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu.
Mambo makuu. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi, tulikuwa tukifurahi. Bwana alitutendea mambo makuu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 6 na aya ya 8 hadi ya 11. Ndugu zangu, namshukuru Mungu wangu kila wakati niwakumbukapo, siku zote kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwetu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Maana Mungu ni shahidi wangu, jinsi ninavyoonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Neno la Bwana.
Haleluya, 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 haleluya. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya.
Somo la Injili ni Luka, Injili ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 6. Mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio, Ponsio Pilato alipokuwa liwali wa Uyahudi, na Herode mfalme wa Galilaya, na Filipo ndugu yake mfalme wa Iturea na nchi ya Trakoniti, na Lisania mfalme wa Abilene, wakati wa ukuhani mkuu wa Anasi na Kayafa, neno la Mungu lilimfikia Yohane mwana wa Zakaria jangwani. Akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa.
Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patalainishwa. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, leo tutafakari kwa pamoja somo la Injili. Somo la Injili kutoka mwinjili Luka, anayeongelewa zaidi kama tulivyosikia muda mfupi uliopita, ni huyu Yohane Mbatizaji. Luka anamleta Yohane Mbatizaji kama mtangulizi wa Masiha ambaye alikuwa amengojea kwa muda mrefu, yani Bwana wetu Yesu Kristo. Na anapomleta huyu Yohane Mbatizaji, anapomwelezea, anatoa matukio au hali ilivyokuwa ya kisiasa, pengine hata ya kidini. Anasema Yohane kweli alitokea katika historia. Wakati ulikuwa mwaka wa 15 wa kutawala kwake aliyekuwa Kaisari Tiberio. Halafu anawataja hata wale akina Ponsio Pilato ambaye alikuwa liwali wa Uyahudi, ambaye alikuwa ni mwakilishi wa utawala wa Warumi kule Uyahudi, lakini wakati hata Herode ambaye alikuwa mfalme kule Galilaya na Filipo ndugu yake. Kumbe unaona Yohana alipokuja alikuja katika kipindi cha historia, sio kitu cha kufikirika au kwamba basi ni histori fulani ilitungwa. Hapana, alifika muda mwafaka. Na Yohana huyu kwa ufupi alikuwa ni nani? Tunafahamu kwamba Yohane, kama siku za mbele tutakavyokuja kuona, hasa wakati wa juma la mwisho la Majilio, Yohane huyu alikuwa ni mwana wa Zakaria ambaye alikuwa ni kuhani na mama yake ambaye alikuwa ni Elizabeti. Na hao wazazi Yohane na Elizabeti walimpata Yohane wakiwa na umri mkubwa, baada ya Mwenyezi Mungu kuingilia kati kuamua kwamba Yohane awe mtangulizi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yohane tunaweza tukasema ndiye alikuwa nabii wa mwisho wa Agano la Kale, na kimsingi yeye ndiye anaunganisha manabii wa Agano la Kale na manabii wa Agano Jipya. Tunaweza tukasema yeye ndiye kiungo cha Agano la Kale na Agano Jipya. Alikuja akiwahubiria watu toba. Tunafahamu kwamba katika Agano la Kale Waisraeli ili kuingia nchi ya ahadi walivuka huu mto Yordani, wakaingia kweli nchi ya ahadi, wakaachana na maisha ya utumwa na wakaingia katika nchi ya ahadi, nchi ambayo ilikuwa imejaa maziwa na asali, nchi ya amani. Lakini sasa huyu Yohana anapowaandaa watu anawaambia kwamba lazima wabatizwe, na ubatizo wa Yohane ulikuwa ni wa toba, kuwasafisha dhambi zao, kujiandaa kumpokea Masiha anayekuja. Na Yohane huyu kama tulivyosikia hapa Luka anatumia maneno ya nabii Isaya sura ya 40 mstari wa 3 na kuendelea. Anasema, sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kila bonde lijazwe, milima na vilima vishushwe, ambapo pana shida shida kona kona panyoshwe, na palipo na mikwaruzo palainishwe, na watu wote wauone wokovu wa Mungu. Sasa hii ni lugha ya picha ambayo ningependa kwa leo kuiongelea kwa ufupi. Tujiulize tunapojiandaa na kipindi hiki cha Majilio, wewe unafikiri una milima gani katika maisha yako ambayo inamfanya Yesu asiingie katika maisha yako ya kiroho? Unadhani mimi na wewe tuna mabonde gani? Labda jifikirie mwenyewe na mimi najifikiria mwenyewe. Una mabonde yote ambayo yanamfanya Yesu anapotembea kuja katika roho yako labda asiweze kutembea vizuri? Haya ni maneno aliyatumia Nabii Isaya kwamba watu wanapotoka nchi ya ahadi, wanapotoka nchi ya utumwani, wanapoenda kurudi nyumbani Yerusalemu, njia yao iwe nzuri, njia yao iwe nzuri, Masia anapokuja wakute salama na wao waweze kutembea vizuri. Maandalizi anayotualika mimi na wewe, maandalizi Yohana anayotuambia leo yana maana wakati ule ule alipokuwa anawaambia wale Wayahudi Na leo yana maana ile ile bila kupunguza au kuongeza kitu chochote. Ningependa uendelee kujitafakari, tujitafakari tuone tuna shida gani. Kuna milima, mabonde, labda pengine uchoyo wetu, chuki zetu, kukosa mapendo, kutopendana na mambo mengine kama hayo. Fikiria mapungufu ambayo wewe unaweza ukawa nayo katika maisha yako ya kiroho. Na hatutaenda kwa Yohana Mbatizaji kubatizwa ili kuondolewa dhambi zetu, hapana. Sisi tuijongee sasa hivi sakramenti ya kitubio, na ingelikuwa vizuri sakramenti ya kitubio ukaiendea kabisa, ukafanya toba hizi siku za mwanzo kabisa za kipindi cha Majilio, subiri mpaka mwisho. Ni kitu cha muhimu kuungama dhambi zako, kuifanya roho yako ikaondole mabonde, milima, visiki, vumbi vumbi zote hizo zikatoka, roho yako ikawa safi. Kristo anapokuja mara ya pili, kama atakuta bado uko hai, akute safi. Lakini hata utakapokushirikia Krismasi hii, akukute roho yako ikiwa safi. Na naendelea kusisitiza, fikiria Majilio isiyo ya kila mara unayoifanya kila mwaka. Fanya hata ubunifu. Fikiria kama Majilio ya mwaka jana ukusali na familia yako, weka mshumaa pale, sali pamoja na familia yako. Kama mwaka jana labda ukuwa na moyo wa toba, tubu dhambi zako. Kama mwaka jana labda maisha yako ya sala yalibaki ni ya kawaida, fikiria kuongeza moyo wa sala katika familia yako, katika jumuiya. Fikiria kutenda matendo mema kwa watu. Hayo yote ni maandalizi ya kiroho. Na unafahamu jamii yetu sasa hivi ni jamii ya vitu, pengine maduka yatajaza vitu kwa ajili ya kuuza. Krismasi inapokuja na vitu vitapanda bei, dunia inakuandaa kwa hilo. Sawa, ni kitu kizuri kujiandaa vile vile kimwili, lakini mambo ya kidunia asikupeleke tu ukamsahau Mwenyezi Mungu. Tuombeane ili kipindi hiki kiwe cha matunda mazuri. Niombee na mimi nakuweka katika sala ili sote tuweze kupata faida katika maandalizi haya ya kipindi cha Majilio. Nikutakie neema na baraka katika maisha yako ya kiroho na kimwili, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyatenda. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.